A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amira al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Ya ibna an-nabiy al-Mustafa wa wasiyih wa akha az-zakiy ya ibna al-batuli az-zakiyah, tabkika aini la li ajli mathubatin lakinnama aini li ajlika baqiya. Tabtallu minkum Karbala bidamin wala tabtallu minni bidumu'i aljariya. Ewe mtoto wa Mtume, ewe mtoto wa wasii wa Mtume, ewe ndugu yake Hasanul Mujtaba, ewe mtoto wa Batul, ewe mtoto wa Fatimata Zahra mtoharifu, kila ninapokumbuka msiba wa Karbala na yaliyojiri katika ardhi ya Karbala, jicho langu linatoa machozi, jicho langu linakulilia, linakulilia kwa sababu ya yaliyotokea na jambo zito ulilobeba likafanya uwawe kifo cha kinyama katika ardhi ya Karbala. Aini liajlika baqiya. Karbala kama ilijaa damu, kama ilisambaratika damu, basi na mimi Karbala kila nikikumbuka, badala ya kuijaza damu na mimi naijaza machozi. Ninapolikumbuka tukio la Karbala, ansat raziyatukum razayana allati salafat wa hawanat razaya alatiya. E wallah, tukio la Karbala, mauaji ya Karbala yamesababisha vifo vyote na misiba yote inayotutokea iwe ni misiba mepesi, haiwezi kufanana na msiba wa Karbala. Wafajai'ul ayami tabqa muddatan watazulu wahaya ila alqiyamati baqiya. E wallah, tunapokumbwa na mabalaa, tunapokumbwa na misiba ya wapenzi wetu na watu tunaowapenda, inabakia alafu inaondoka, haikai muda mrefu tunasahau. Lakini msiba wa Karbala utabakia, hautosahaulika ila yaumil qiyama. Lahfi lirakbin surri'u fi Karbala kanat biha ajaluhum mutadaniya. Sitosahau gurupu la wajukuu wa Mtume waliouawa kama vile unavyoona kondoo waliochinjwa wakawa wako ardhini na vichwa vyao havipo. Sitosahau gurupu hili ambalo mauti yao yalikuwa yameandikwa yatokee katika ardhi ya Karbala na mazingira na hali kama ile. Nasaru ibna binti nabiyihim Tuba lahum nalu binusratihi maratiba samia. Watu hawa kwa nini waliuawa? Ni kwa sababu ya kumnusuru mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume aliposimama akasema, hal min nasirin yansuruni, je, yuko mtu anayeweza kutunusuru, anayeweza kutusaidia? Hakuna aliyeweza kuwasaidia. Lilikuwa ni gurupu hili dogo ndilo lililotoka kumsaidia mjukuu wa Mtume na mtoto wa Mtume. Nasaru bna binti nabiyihim tuba lahum nalu binusratihi maratiba samia qad jawaruhu hahuna biquburihim wa qusuruhum yawma aljaza mutahadhiya. E wallah, wameuawa pamoja na Husaini, miili yao ikachanganyikana na mwili wa Abi Abdillahi al-Husain. Hakuna shaka siku ya Kiyama vile vile majumba yao na pepo yao itakuwa karibu na Husaini. Qad jawaruhu hahuna biquburihim wa qusuruhum yawma aljaza mutahadhiya. Walaqad ya'izu ala rasulillah an tusba nisauhu ila Yazidi taghiya. La ilaha illa Allah. Ni jambo zito kwenye moyo wa Mtume, ni jambo linalomkera Mtume na kumliza Mtume kuwaona watoto wake wamekamatwa mateka, wamefungwa nyororo, wanapelekwa kwa nani? Wanapelekwa kwa asi, kwa mujrimu kama vile Yazidi ibn Muawiya. Yaizu ala rasulillah an tusba nisauhu ila Yazidi taghiya wa yara Husainan wa huwa qurratu aini wa rijaluhu lam tabqa minhum baqiya. La ilaha illa Allah. Si jambo dogo kwa Mtume, si jambo la kawaida kwa Mtume kumuona Husaini kipenzi chake, kipenzi chake, ini lake, mtu anayempenda ameuawa na watu wake wote wameuawa. Fajusumuhum tahta sanabiki bilara wa ruusuhum fawqa rimahi alaliya. La ilaha illa Allah. Miili yao iko chini ya ardhi na vichwa vyao viko juu ya mikuki vimetundikwa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid, walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mada yetu ya leo katika dakika hizi chache tutazungumzia umuhimu wa kumfuata Mtume na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, akituelekezea Mtume, anatuambia ya kwamba walakum fi rasulillahi uswatun hasana, na mna nyinyi kwa Mtume kiigizwa chema, kiigizwa kizuri. Mna nyinyi kwa Mtume mtu wa kumuiga, mahala pa kuiga, mahala pa kuchukua mafunzo. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na siku zote lazima mtu awe na imam, mtu awe na mtu wa kumuiga, mtu awe na mtu wa kumfuata. Ndivyo kawaida hivi ilivyo. Hata kama wakati mwingine wewe hutosema, Hutotamka waziwazi kuhusu kumfuata fulani au kufuata watu fulani, lakini bado kutakuwa kuna mtu fulani, gurupu fulani ambao wewe una mtazamo nao na unawafuata. Na ndiyo maana katika riwayat na kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, ala wa inna likulli ma'mumin imaman yaqtadi bih wa yastadi'u binurih. Ala wa inna likulli ma'mumin imama, kila maamuma lazima awe na imamu wake, kila maamuma lazima awe na mtu wa kumfuata. Yaqtadi bih, anamfuata na anafaidika na nuru ya imamu wake. Kwa hivyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mungu ametuwekea mtume na ahlul baiti ili tusibabaike nani wa kumfuata, tusibabaike nani wa kumqallidi, nani wa kuchukua mambo yote ya dunia na akhira kwake, kwa sababu huenda tukachukua mambo yote kutoka kwa mjinga, huenda tukachukua mambo tukamuiga asiyestahiki kuigwa, huenda tukamuiga asiyekuwa na elimu, asiyekuwa na vigezo. Afaman yahdi ila alhaqi ahaqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kaifa tahkumun. Hivi yule ambaye hana elimu anatarajia kuongozwa na kupewa elimu ndiyo ana haki ya kufuatwa, au ni yule mwenye elimu anayejua mambo ndiye wa kufuatwa na ndiye wa kuigizwa? Kwa hivyo lazima kila mtu awe na mtu wa kumfuata, awe na mtu wa kumwelekea, awe na imam yaktadi bih wa yastadiu binuri, wa yastadiu binuri. Lazima kila mtu awe na mtu wa kumfuata, awe na mtu wa kumwelekea, na lazima huyo unayemfuata awe na ilmu. Usije ukamfuata mtu mwingine ambaye hana ilmu. Na vile vile mtume, Mwenyezi Mungu ametuwekea mtume na ahlul baiti, tusije tukawafuata watu ambao katika batili, tukawang'ang'ania kuwafuata na kuwasifu na kuwachomea ubani kila siku. Usije ukatatizika ukamfuata Muawiya, ukamfuata Yazid na watu ambao katika batili. Lazima umfuate mtu ambaye amekamata nini? Ha? Amekamata haki. Na ndio maana tunasemaje katika riwaya, Aliyun ma'a alhaq walhaqu ma'a Ali yaduru ma'ahu kaifama dar. Ndiyo siri ya kuwekewa mtume na ahlul bait, ili usije ukamfuata aliyoko katika batili, umfuate aliyoko katika haki. Ali yuko pamoja na haki na haki yuko pamoja na Ali. Mtume anamwambia Ali, lau salaka nnasu kulluhum wadin wasalaka aliyun wadin fasluk wadi Ali. La ilaha illallah. Angalia maneno mazito na makubwa haya. Lau salaka nnasu kulluhum wadi, lau watu wote wangefuata upande fulani, sawa sawa, eh? Watu wote wangefuata njia fulani, alafu Ali akafuata njia tofauti na watu wote. Mtume anamwambia Ammari, wewe fuata njia ambayo imefuata Ali. Haitaki swala watu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lau salaka nnasu wadin au wadiyan wasalaka aliyun wadiyan akhar fasluk wadi Ali, fuata ile njia aliyoifuata Ali. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Aliyun maa alhaq walhaqu maa Ali. Ahsantum. Na ndiyo maana Ahlul Bait alayhimus salam wakawa wao ni uswa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo wao wana ilmu, kwa hiyo wana haki ya kufuatwa, wao wana haki, wanayo haki ya kufuatwa, bali wao ni maimam, si ndio? Bali wao ni maimam. Katika riwaya tumesomaje? Tumesoma ala wa inna likulli maamumin imaman, kila maamuma lazima awe na imamu. Angalia Quran inavyosema, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, tukawafanya wao ni maimamu wanawaongoza watu kwa maelekezo yetu. Kwa hiyo lazima tuwafuate Ahlul Baiti, tumfuate Mtume, kwa sababu wao wanatuongoza kwenye haki, wao wanatuongoza kwenye ilmu, wana ilmu na ujuzi, wanatuongoza kwenye muongozo wa kweli. Tukiwakosa Ahlul Baiti na Mtume, kwa sababu lazima mtu awe na imamu, tutawafuata maimamu wa kutupeleka motoni kama vile akina Yazid. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Kwa hiyo tukiacha kuwafuata hawa, tutapata maimamu wa kutupeleka motoni. Tutapata maimamu wetu, tutapata watu wa kuwaiga ni watu wa Bongo Flava. Si hatuna wa kumwiga. Tumemuacha Aliyul Akbar, nani badala yake tena? Itakuwa ni Bongo Flava. Tumeacha Latmia na huzuni ya Imam Hussein, badala yake nini? Badala yake itabidi tusikilize mziki sasa. Mziki gani? Ha? Mziki gani maarufu hivi sasa? Ha? Bongo Flava. Hii kwa nini? Kwa sababu tumeacha yale ya Ahlul Bait. Tukiwaacha Ahlul Bait, tukamwacha Aliyul Akbar kuwa kiongozi wetu, kuwa wa kumfuata kama vijana, kama watoto, itabidi tuwafuate watu wa magharibi. Itabidi WhatsApp, itabidi Twitter, itabidi Facebook iwe ndio kiongozi wetu, kwa sababu tumeacha kabla ya kulala kusoma juzuu moja ya Quran, kwa sababu kabla ya kulala tumeacha kusoma ziyaratul warith. La ilaha illa Allah. Mtu mmoja anakwenda kwa Ayatullahi Bahjati, wama adraka man huwa Bahjati. Sijui niwaeleze nini kuhusu mwanawazuoni huyu mkubwa, walii huyu mkubwa katika zama zake, ambapo watu Irani walikuwa wanafunga msafara wende tu wakamuone uso wake. Wakiulizwa wanasema Mtume amesema an-nadharu ila wajhi al-alimi ibada, kuangalia uso wa mwana wazuoni ni ibada. Wa Irani wanafunga safari wende wakauone uso wa Ayatullahi Bahjati. Wama adraka man huwa Ayatullahi Bahjati. Anaulizwa wasia, anaambiwa Sayyidina Shekhe, nifanye nini kabla ya kulala? Anasema kabla ya kulala soma ziyaratu warith. Tajruba inaonyesha waliopewa maelekezo ni Ayatullahi Bahjati wasome ziyaratu warith kabla ya, na ziyaratu warith ni fupi, si ndio? Maarufu kwenu eh? Assalamu alayka ya waritha Adama safwatillah, ziara fupi. Assalamu alayka ya waritha Nuhin nabiyillah, ziara fupi, lakini maneno makubwa, maneno mazito. Maneno haya anayasema al-Imamu Sadiq Masum, anamsemesha babu yake Abi Abdillahi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Anasema soma ziyaratu warith kabla ya kulala.
Wakati mwingine watu wamelalamika, sijui wanga wanatusumbua, Wazaramu wanakuja kutufanyia uchawi, kwa sababu mnalala hamsomi ziaratu warith. Sasa tuwafuate katika nini Ahlul Bait? Leo ndugu zangu wapendwa, nimewaandalia nukta nne tu. Tuwafuate Ahlul Bait katika mambo manne. Jambo la kwanza, min nahiyati libada, la ilaha illa Allah, min nahiyati ibada, tuwafuate upande wa ibada. Jambo la pili, tuwafuate min nahiyati lmuamala, kuamiliana na watu, walivyokaa na watu. Jambo la tatu, tuwafuate fil bukai min khashyati llah qaid, katika kulia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne na la mwisho, ndugu zangu wapendwa, fil bukai ala al-Husayn alayhi salam, katika kumlilia al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Mambo manne haya. Jambo la kwanza, upande wa ibada. Jambo la pili, upande wa muamala. Jambo la tatu, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, kumlilia Abu Abdullah al-Husayn. Haya mambo manne yote, kila moja linataka maelekezo, linataka maneno marefu. Upande wa ibada, Mtume na Ahlul Baiti ilikuwa ni qimma, ni daraja la mwisho. Sikuambii wenyewe katika salatu laili, usiku umeingia, hawalali mpaka asubuhi, lazima waamke kwa ajili ya swala ya usiku. Sikuambii wenyewe walikuwa wanasimama hata tatafattara qadama, mpaka miguu inavimba kwa kusimama. Anaulizwa mwenyewe Mtume, ya Rasulallah, mbona hivi unasimama mpaka miguu inavimba? Anasemaje? Anasema, afala akuna abadan shakura, hivi simshukuru Mungu? Hivi simshukuru Mungu? Hata tatafattara qadama. Katika riwaya, walaqad raaitu ashaba Muhammadin wama ara ahadan minkum yushbihuhum. Katika riwaya bwana huyu anasema, mimi niliwaona masahaba wa Mtume wa Muhammad, nyinyi hamfanani nao kabisa. Kanu yabituna ala mithli ljamri min dhikri maadihim, walikuwa wanalala kama vile wamelala kwenye kaa la moto kwa sababu ya kukumbuka kiyama. Hawalali, ni wachache wa usingizi. Utalalaje na kesho unakufa? Sisi kwa nini tunalala sana? Tunalala sana kwa sababu hatuna hakika ya kwamba kesho tunakufa, na ndio maana tunalala mpaka swala ya asubuhi tuamshwe, na kama siku hatukuamshwa basi hatuamki. Kwa nini? Kwa sababu tuna uhakika, hatuna uhakika kwamba kesho tunakufa. Hatuna uhakika na maadi. Katika ibada ni mengi ya kuzungumzwa. Katika upande wa muamala, la ilaha illa Allah, walikuwa wapole Mtume na ahli baiti wake, walikuwa wanyenyekevu, walikuwa watulivu. Nani atawachukia? Nani hatawapenda katika maisha yao? Mwenyewe Mtume kana yajlisu ala al-ard, mwenyewe Mtume alikuwa anakaa chini, anakaa ardhini. Kana yanamu ala al-ard, la ilaha illa Allah, Rasulullah alikuwa analala kwenye mchanga. Sheikh amechoka, anatandika kijingozi, mto wa mchanga anaweka vizuri, analala. Rasulullah yanamu ala al-ard, yajlisu ala al-ard. Mtu ambaye akinyanyua mikono, sio akinyanyua, akitamani tu niletee meza kutoka mbinguni, meza zinakuja, meza za kukalia, hey. Sio akitaka, akitamani, meza inakuja, anakaa. Anakaa chini Sheikh.
Analala chini akichoka. Yaakulu alaiha, chakula shekhe, anakula hapa chini, ameweka mwogo wake na kisamvu chake vizuri kabisa, anakula ardhini, sio juu ya meza, na anao uwezo wa meza, kwa sababu yeye na Isa wapi na wapi. Isa, daraja la Isa na daraja la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wapi na wapi. Isa halifikii wala halioni, lakini Isa anamwambia Mungu, Rabbana, ewe Bwana wetu, anzila alaina maidatan minas samaa, tuletee chakula kutoka mbinguni, takunu lana idan liawalina wa akhirina, ili tuwe tunaisherehekea siku hiyo sisi sote mpaka siku ya tuwe tunafurahi kwamba kuna siku tumeletewa mana na salwa, chakula kutoka mbinguni. Sheikh, hazikupita dakika Sheikh, chakula kinashuka, nyama, mikate inashuka. Sasa huyu ni Isa ambaye Isa kwa Mtume Muhammad wapi na wapi baba. Inna lillahi ibadun idha aradu arad. Naomba yafidhiwe hiyo. Mungu ana watu wake, idha aradu arad, wao wakitaka Mungu anataka hivyo wanavyotaka wao. Mtume anataka nini? Sheikh, Isa ilipofika kifo alikwenda kuchukuliwa roho yake tu. Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
inafika siku ya kufa, anagongewa mlango, alafu anasalimiwa, assalamu alayka ya Rasulallah. Alafu anaulizwa Azraili anamwambia, nimetumwa kuja kutoa roho yako, unasemaje? Kama unataka sawa, kama hutaki basi nikuache niondoke zangu, lakini nimetumwa hivyo, lakini nimeambiwa bwana nikwambie, kama unataka sawa. Na Muhammad naye alivyokuwa mkorofi naye sasa, hey, akamwambia no, sio sasa, ngoja kwanza nimsubirie Jibril. Ananyeta, ananyeta. Asema ngoja nimsubirie kaka ndugu yangu Jibrili aje, alafu nimshauri. Akashauriana. Shekhe, huyu ndio Muhammad bin Abdullah. Lakini angalia unyenyekevu aliokuwa nao. Kana yajlis ala al-ard, anakaa chini, yaakulu alaiha, anakula juu ya ardhi chini. Wa kana yakhsifu na'al, kiatu chake kama kimechanika chanika kiko ovyo ovyo, anakitengeneza yeye mwenyewe, anakitengeneza yeye mwenyewe, anakitengeneza, anakiweka vizuri kiatu chake. Hana mtu wa kumpa kukitengeneza, yeye mwenyewe anatengeneza kiatu chake. Yakhsifu na'al, yarqa'u thawb, kama nguo yake imechanika kidogo mahala, imechanika mahala haiko vizuri, yeye mwenyewe anaitia kiraka, anaweka kiraka vizuri tu, anaweka kiraka chake safi kabisa, hana haja kupeleka kwa mtu aweke kiraka. La ilaha illa Allah. Wayaftahu albab, mtu akigonga hodi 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 hodi, hatumi mtu, yeye mwenyewe ananyanyuka kwa miguu yake mitakatifu. Hivi mnamjua mtume nyinyi? Hamjamjua Muhammad ibn Abdullah, hamjamtambua. Ananyanyuka kwa miguu yake, anakwenda kufungua mlango, anafungua mlango, anamkaribisha mtu. Si hivyo tu, yahlubu shat, pana mbuzi pale nyumbani, anafuga fuga kidogo, kwa mfugaji anafuga fuga kidogo, anataka maziwa, watu wanataka maziwa, anakwenda mwenyewe anakamua, anakwenda kwa njoo, chukua maziwa, chukua maziwa. Yahlubu shat. Rasulullah ambaye hakuacha kumtaja Mungu hata dakika. Kana yanamu jasadu wa jismu wala yanamu qalbu, mwili ndio unalala, moyo wake haulali hata siku moja. Tumfuate Mtume Muhammad, tuwafuate Ahlul Baiti katika upande wa muamala, Walivyokuwa wanaamiliana na watu, unyenyekevu wao, sikuelezi ukarimu waliokuwa nao watu hawa, lakini naomba nyote mkasome Suratu Dahri, Sheikh. Watu waliofunga siku tatu wanajiwa na watu futari wanaitoa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wao wanahitajia lakini wanampa mtu mwingine anayehitajia. Upole waliokuwa nao. Lakini vile vile fil bukai min khashiyati llah, walivyokuwa wanalia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unyenyekevu waliokuwa nao kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyewe Mtume, kana idha qama ila sala yarbaddu wajhu khawfan min Allah, uso wake unambadilika rangi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya riwaya zinasema Mtume alikuwa akiswali uso wake kaannahu thawbun mulqa, ni kama vile nguo iliyotupwa. Uso umembadilika, ni uso si wa kawaida, ni uso si wa kawaida. Na hivyo hivyo ukija Amiri al-Mu'minin Sayyiduna Ali, naye ilikuwa kwenye swala, kana idha qama ila sala taghayyara launuhu wa fi ba'd riwaya talawana wa tazalzal, akisimama kwenye swala uso wake unabadilika, rangi yake inakuwa si rangi ya kawaida. Na hivyo hivyo ukirudi kwa Fatimatu Zahra, unyenyekevu aliokuwa nao katika swala, katika ibada, akimlilia Mwenyezi Mungu katika ibada. Ukirudi kwa Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, kana idha qama fi salati tartaidu faraisuh, viungo vinamtetemeka, amesimama mbele za Mungu. Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Idha tawaddaa lis-salah wa akhadha fi ad-dukhuli fiha isfarra wajhuhu wa taghayyar. Zainul Abidin alikuwa anapoanza kuchukua udhu, anapoanza kutawadda, rangi inambadilika, uso wake unabadilika. Al-Imamu al-Baqir, Al-Imamu Sadiq walikuwa mili na kuwa mekundu wanapoingia katika swala. Al-Imamu al-Kadhim alikuwa katika swala kaannama huwa thawbun matruhun hala sala, ni kama vile nguo iliyotupwa, hajiwezi. Hivi ndivyo walivyokuwa Ahlul Bait. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, tuwafuate Ahlul Bait katika hayo na katika hivyo. Lakini si hivyo tu, la mwisho tuwafuate katika kumlilia al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi amemlilia al-Imamu al-Husayn siku alipozaliwa. Siku alipozaliwa anapelekewa mtoto analia. Mtume akamlilia Husaini akiwa msikitini mbele za maswahaba, akamlilia usiku na mchana akiwa safarini na akiwa yuko mjini. Bali Mtume alikuwa akilia akimuona tu Husain, wakati akimbusu alikuwa akilia, akimbeba akilia, wakati akimuona amevaa nguo mpya Mtume alikuwa akilia, kwa sababu alikuwa anakumbuka Karbala, huyu atabakia hana nguo. Mtume analia. Alikuwa akimuona Husaini anakula, Mtume analia. Kwa nini? Alikuwa anakumbuka huyu siku ya Karbala atabakia na njaa, hana chakula. Mtume alikuwa mwenyewe akimuona Husaini wakati mwingine anambusu madomo mawili, anambusu shingoni, anakumbuka atakayofanyiwa siku ya Karbala. Amirul Mu'minin Ali alipopigwa upanga Kwenye mihrabu yake, akaondolewa msikitini, akabebwa, hajiwezi, akapelekwa nyumbani kwa Umm Kulthum. Alipofika katika mazungumzo kipindi kile, sasa ndio sumu imekuwa ni kali, Ali hajiwezi, amebadilika rangi, miguu imekuwa rangi nyingine, ndevu za Ali zimetapakaa damu. Katika maswali yaliyoulizwa ni Zainab alimuuliza, anamwambia abi, laqad haddathatni Ummu Ayman bihadithi ma yajri alaina bikarbala. Mama, umenielezea yatakayotokea. Baba, Ummu Ayman alituelezea yatakayotokea katika ardhi ya Karbala. Wa uhibbu an asma'ahu mink, nataka na wewe unieleze yatakayotokea Karbala, niasikie kutoka kwako wewe mwenyewe. Faqala laha amirul mu'minin, Ali akamwambia, ya bunayya, alhadith kama haddathatka bihi Ummu Ayman, habari ni kama alivyokuelezea Ummu Ayman. Walakin uziduka ashyaan, lakini nataka nikujalizie mambo mengine. Qalat wama hadhihi ziyadatu ya abi, ni vitu gani hivyo unavyotaka kunijalizia? Faqala laha bunayya, Ali akamwambia mwanangu, kaanni biki wa akhawatiki sabaya fi hadhihi albalda. La ilaha illallah, kana kwamba ninawaoneni nyinyi mmekuwa ni mateka kwenye mji huu. Fil Kufa, fi asimati, katika mji wa Kufa, mji wangu huu wa serikali yangu, kana kwamba naona kwa macho yangu mawili mmekuwa ni mateka, mmekamatwa mateka hapa ndani ya Kufa. Sabaya fi hadhihi albalda, ni mateka katika mji wa Kufa. Wa antum adhilla, na nyinyi ni madhalili. Leo ni watoto wa mtawala, nyinyi hapo mlipo ni watoto wa raisi, lakini mtakuwa madhalili. Swaghirun, wanyonge. Takhafuna an yatakhatafakum nnas, mnaogopa, mnawaogopa watu. Na ndugu zangu, hakadha kan, hivi ndivyo ilivyotokea. Adkhalu Zainaba ila al-Kufa ala naqatin ajfa wa hawlaha banati risala, walimuingiza Zainab pamoja na watoto wa Mtume, wamepandishwa kwenye wanyama ambao hawajatandikwa chochote. Wa haulaha alyatama, kando kando ya Zainab amezungukwa ni mayatima. Qamat wa khatabat tilka alkhutbatu qalat, Zainab akasimama akatoa khutba Kufa. Katika aliyoyasema alisema, ya ahla alkufa, ya ahla alkhatli walghadr atabukun, enyi watu wa Kufa, enyi watu wa mabalaa, enyi watu wa kuwatelekeza watu, hivi kweli mnaweza kulia nyinyi? Fala raqaat ad-damaa wala hadaat ranna, hamna haki ya kulia wala haki ya kusikitika. Mpaka habari zikamfikia Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad akaambiwa Zainabu lau ataendelea na hutuba yake, basi watu wa Kufa wote watabadilika. Ibnu Ziyad akatoa amri akasema, nendeni mkamwambie Zainabu anyamaze, asiongee tena. Lakini wamnyamazishe vipi? Wamnyamazishe kwa aina gani? Wakabeba kichwa cha Hussein, istaqbaluha birasi akhiha al-Husain, ikabidi wachukue kichwa cha Husaini wampelekee. Wakaona Zainab akiletewa kichwa cha Husaini lazima anyamaze, hawezi kuendelea na hutuba yake. Fastaqbaluha birasi al-Husain, wakenda wakampelekea kichwa cha Husaini. Wakanat mushtaqatan ilaihi, na alikuwa Zainabu anamtamani Husaini.
Liannaha lam tarahu mundhu lailatain, siku mbili hajamuona, anamtamani amuone kaka yake. Walakin lamma waqaa basaru Zainab ala ra'si akhiha biayi halatin ra'atuhu, lakini Zainab alipoletewa kichwa cha Huseini alikiangalia kwenye mazingira gani? Alimuona vipi? Aazza ala Zainab an tandhura ila aziziha al-Husein. Ilikuwa ni msiba mzito kumwangalia Huseini, na Huseini kwenye japa lake la uso kuna kidonda, kuna jeraha kwa sababu ya jiwe alilopigwa kabla haja kufa. Ndivyo alivyokiangalia kichwa cha Huseini. Alikiangalia kichwa cha Huseini, ndevu za Huseini zimejaa damu. Alikiangalia kichwa cha Huseini kimedungwa mishare. Aradat an tuwasi akhiha bijarayani dam, la ilaha illa Allah. Alimuona Huseini katika mazingira hayo, katika hali kama hiyo. Kharajna nisau ahlul Kufa litafarruji, watu wa Kufa walipowaona akina Zainab na wajukuu wa Mtume ni mateka, wakatoka wanakwenda kuangalia mateka waliokamatwa ni mfalme, ni mateka kutoka wapi, ni mateka wa aina gani? Na baadhi ya wanawake walikuwa wamebeba chakula, wakana biaidi latfali shay'un min alkhubzi au tamr, walitoka watoto wanakula tende, wanakula na mikate. Lamma nadhara yatama alhusaini ila dhalika at-ta'am biaidi atfali ahli alkufa maddu aidiyahum, watoto wa Ahlul Baiti, watoto wa Husaini walipoona chakula kile, watoto wamekuja wamebeba mikate na tende, wakawa wanaomba la ilaha illallah, wananyanyua mikono wapewe chakula, waombe, wanaomba kwa sababu liannahum jiaa, kwa sababu walikuwa na njaa. Watu wa Kufa wakenda wakachukua tende, wakachukua mikate, wakaja wakawa wanawagawia wajukuu wa Mtume. Zainab alipoona hali ile, akawa anachukua mikate na tende anaitupa, huku anawaambia jamani, sisi ni ahlul baiti, haramun alaina sadaka, sisi haturuhusiwi kula sadaka. Ahlul baiti wamekuwa ombaomba, wananyoosha mikono wapewe tende na wapewe mkate. Siku tatu hawajaonja tende wala hawajaonja mkate. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Hadhi yatamakum taludhu bibadhiha walakum nisaun taltaji linisai. Ya Hussein, hawa ni mayatima wako, hawana mtu wa kuwalinda, wanajikusanya wenyewe kwa wenyewe kujilinda. Walakum nisaun taltaji linisai, na wanawake nao wanajilinda kwa wanawake wenzao. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya Allah ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, thawabu za majlisi hii na thawabu za Suratul Fatiha iliyosomwa hapa, thawabu za surati Yasini iliyosomwa hapa, thawabu za Suratul Mulki, thawabu za huzni hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, thawabu hizi zote wapelekee waliozikwa katika mahala hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya majlisi hii, makaburi yao siku hii ya leo yatie nuru ya Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu tunakuomba makaburi yao yatie nuru ya Mtume. Ya Rabbi tunakuomba Mwenyezi Mungu, waliozikwa mahala hapa wote uwasamehe madhambi yao. Mwenyezi Mungu, kama walikuwa ni wema uzidishe wema wao, na kama walikuwa na ovu basi maovu yote Mwenyezi Mungu yasamehe. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, waliozikwa hapa walikuwa wakimpenda Hussein, walikuwa wakiwapenda Ahlul Bait.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka zako na kwa sharafu yako Mwenyezi Mungu, siku utakapowafufua wafufue pamoja na Alimamu Alhusaini. Tunakuomba ya Rabbi, siku utakapo uwapa vitabu vyao, uwape vitabu vyao kwa mikono yao ya kuume na wala usiwape vitabu vyao kwa mikono yao ya kushoto. Mwenyezi Mungu, na sisi ya Rabbi tuliokuwa hai tunakuomba utusamehe yale yote tuliyokukosea. Tunakuomba ya Rabbi uturuzuku taubatan nasuhatan qabla almaut, uturuzuku toba ya kukoma kabla tujatoka duniani. Tunakuomba ya Rabbi kwa baraka ya kikao hiki, kila tulilokukosea wiki iliyopita Mwenyezi Mungu utusamehe. Tunakuomba ya Rabbi utulinde wiki hii yote, tusifanye hata maasi yoyote madogo au yaliyokuwa makubwa. Tunakuomba ya Rabbi ndani ya wiki hii Mungu utupe uchangamfu wa ibada, utupe taufiki na uwezo ya Rabbi kwa baraka ya majlisi, ikifika saa 10 za usiku tuwe tumesimama tunaswali salatu laili. Tunakuomba ya Rabbi mchana wetu wote tuwe kazi yetu ni kukutaja wewe na kukudhukuru Mungu. Tunakuomba utupe taufiki ndani ya wiki hii yote tuwe swala zetu na swali swala mwanzo wa wakati. Tunakuomba ya Rabbi tusizungumze lolote ambalo wewe hulipendi. Mungu tunakuomba ya Rabbi utakapotutoa duniani basi liwe neno letu la mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah aliyun waliyullah. Mungu tunakuomba vile vile utuondolee matatizo, utuondolee mabalaa. Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa siku hii ya leo na kwa muda huu, Mungu tunakuomba ya Rabbi hauza yetu na khidma ya Alimamu Sadiq inakabiliwa na matatizo mengi na changamoto tofauti. Mungu tunakuomba uilinde na mabalaa ya maadui wa aina zote. Kila anayewakusudia kwa shari kigogo asikanyage. Kila anayekusudia kwa ubaya Sungwi asikanyage. Kila anayekusudia kwa ubaya mafikira zake mbaya Mwenyezi Mungu asambaratishe. Mwenyezi Mungu ilinde Kigogo, walinde watu wake, walinde mashekhe wake, walinde wanafunzi wake, walinde watumishi wako kwa macho yako ambayo hayalali, walinde watumishi wako na watu kwa macho yako ambayo hayasinzii. Mwenyezi Mungu tunakuomba hapa duniani tupe wema na kesho akhira tupe wema na utukinge na adhabu ya moto. Mungu tunakuomba siku hii ya leo, baba zetu wote waliotangulia mbele za haki, ndugu zetu wote, wazazi wetu, wakuumeni kwetu na wakukeni kwetu na wanaotoka kwenye migongo yetu, Mwenyezi Mungu wote babu zetu hao wasamehe madhambi yao, wasamehe madhambi yao, wasamehe madhambi yao. Na Mwenyezi Mungu kama walikuwa ni wema wazidishie wema wao. Mungu tunakuomba uwaoshe kwa maji yaliyokuwa ya thalji na kwa maji yaliyokuwa safi, na uwataharishe na aina zote za madhambi na mabaya. Na Mungu kwa baraka zao na kwa sharafu yao ulilinde jambo letu, ulihafidhi jambo letu, uilinde al-Imamu Sadiq, uilinde haraka ya Imam Sadiq, na uihafidhi ya Rabbal Alamin kwa baraka zao na kwa sharafu zao. Mungu Ahlul Bait walizunguke hili jambo, walihafidhi, walilinde, na kila anayekusudia ubaya Mungu badilisha nia yake mbaya iwe nia nzuri. Allahumma kulli waliyika al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin ma'a salawat.